Naam, basi mtazamaji wangu wa Kwale Online TV, kwanza kabisa huwa nasema subscribe, alafu tuweze kusonga mbele. Juzi ama siku mbili hizi nimekuletea story hapa ya mtoto ambaye kwamba aliweza kupotea, na tulikuwa na mzee kule Tsimba akiweza kueleza jinsi gani mtoto wake aliweza kupotea, na tukakusihi kwamba endapo utapata taarifa yoyote kumhusu tujulishe. Leo hii basi nimefungasha vidogo vyangu kutoka Tsimba nikafunga safari hadi Likoni, eneo la Mtongwe, kijiji cha Vijiweni. Na basi hapa ni pale ambapo alikuwa akiishi kabla ya zile siku za kupotea. Yani ile siku alipotea alikuwa akiishi maeneo haya. Tuliambiwa kwamba alikuwa akiishi Tsimba, ni mzao wa Tsimba, lakini katika ile story ambayo kama uliangalia juzi ni kwamba kuna anti alimfuata kule Tsimba, kisha kama likizo ama kama kujirefresh hivi katika kubadilisha mandhari, na ndio pale leo hii niko pale ambapo aliweza kufuatwa akaletwa, na basi pa hapa ndio akaweza kupotea. Kwa hiyo basi tunaanza mazungumzo haya, nipo na bi mkubwa hapa ambaye kwamba huyu ndiye ambaye kwamba ni shangazi yake yule mtoto, na atatuelezea ili kwa kuwaje, kwa sababu nilipopata ile taarifa kwamba alipotea akiwa hapa, nikasema pia baada mbali na kuongea na mzazi mwenyewe pia niweze kufika tuweze kujua, je, shangazi ya mtu ana yepi ya kutuambia, labda kuna ufahamu wote kuhusu ule mtoto uweze kutueleza. Kwanza tuambie majina yako kamili.
Naitwa Mwanajuma Juma Garero.
Mwanajuma Juma Garero, naomba tafadhali kiasi endapo utazungumza sauti iweze kuwa juu kiasi, lakini anaitwa Mwanajuma Juma Garero, ni shangazi ya mtoto ambaye kwamba aliweza kupotea. Na basi bi mkubwa Mwanajuma, kwanza utuelezee kwanza ili kwa kuwaje.
Mimi naitwa Mwanajuma Garero kama nilivyoelezea.
Naam.
Nilikuja nilikuwa niko safari.
Naam.
Nikaja mwezi wa kwanza, nilipokuja kama mamake mdogo mimi.
Naam. Naam. Naam.
Nikaelezewa na dada yangu, nenda ukamchukue mtoto aje ale likizo hivi na wenzake.
Naam.
Nikajitolea nikaenda hapa mpaka Tsimba.
Naam.
Nikaenda nikamchukua mtoto, walikuwa ni wawili, yeye na mdogo wake wa kike.
Naam.
Nikamchukua vizuri nikaja naye mpaka huku. Tukakaa naye vizuri, kama skuli zilipofunguliwa yule mdogo wake wa kike aliondoka. Alipoondoka akaenda skuli. Yeye tukakaa naye, lakini alipoondoka ndugu yake, ale dada yake, haikuwa na raha tena Modi. Akawa akikaa yuasema, mama mdogo, mimi naboeka. Naboeka, mimi natamani nyumbani.
Naam.
Mpaka kuna kipindi tulikunwa naye chai tukamaliza, tukashtukizia mwenzetu ameshavaa nguo na amechukua bagi lake yuondoka.
Naam. Hebu subiri. Hiki kipindi ambacho kwamba alikuwa mlikuwa mnakunywa chai, unasema ni kipindi gani, labda masaa gani?
Alikuwa ni asubuhi kama kitu kama saa 4.
Asubuhi. Kama saa ngapi? Kama saa 4. Naam, endelea.
Akanwa chai akamaliza, tukashtukizia mwenzetu amebeba bagi, lakini hakutuelezea kitu chochote mpaka tukashtukizia amebeba bagi yuondoka.
Kwa hivyo aliondoka na akiwa na bagi.
Ndio tukamuuliza.
Naam.
Hicho ni kipindi, yani sio hiyo siku ya kuwa amepotea, siku nyingine.
Oh, siku nyingine kabla. Naam.
Tukamregesha nyumbani na tukampigia baba yake simu akaongea naye na akaelewana na akarudi nyumbani. Lakini alikaa hana raha. Saa yote wasema mimi naboeka, nataka kwenda nyumbani. Tukamwambia baba amesema atakuja kukuchukua. Akakaa siku hiyo siku sasa kutaka kupotea.
Naam.
Aliamka asubuhi, hakutuambia kama ati inaboeka hiyo siku hiyo. Aliamka asubuhi tukapika chai tukanywa, lakini nilikuwa nataka tutoke.
Kama kawaida.
Nilikuwa nataka tutoke tuende barabarani kule. Nilifungua kaoshi yangu. Tukamwambia tutaenda kule Modi, kuna kazi.
Kuna kazi, naam.
Haya, tukapika chai tukamaliza tukakunwa, tukasema wacha tuondoe vyombo. Mwenzetu akatangulia nje. Alipotangulia nje tukaondoa vyombo tukamaliza, ifika time ya kutoka ndo tuangalia mwenzetu. Ndo tuangalia mwenzetu hayuko. Ndo tukauliza wale wapo nje. Baba palikuwa na baba yangu mzazi. Tukamwambia baba, huyu Modi yuko wapi? Akasema yuko hapa hapa. Sasa tukasema labda yuwapiga rada zake warudi nyumbani, wacha sisi tutangulie.
Naam.
Akirudi mwambie mzuie asiende.
Naam.
Tukaondoka tukaenda kule. Imefika saa 5 tumefika kule, ndio tupigiwa simu.
Naye huko tukasema hayuko, yuko tumemwacha huko huko. Nikapigiwa simu na baba nikaelezewa kama Modi hayuko huku. Sasa sisi kwenye akili zetu tukasema labda yuwatafutwa, alafu tutaelezewa baadaye. Sasa tulipokuja sasa tukauliza kutokea ile sehemu ulipotupigia simu huyu Modi hajaonekana, akasema bado. Mbona kutokea saa ile mtupigie simu mpaka saa hii saa 8 hajaonekana kivipi? Ndio tukaanza kupanic sasa, tukaanza kutafuta Modi. Kuanzia hiyo saa 8 mpaka leo, kulikuwa mwezi wa pili tarehe 2, mpaka leo hatujamuona Modi wala hatujasikia fununu ya Modi.
Basi kama walivyosikia maelezo mafupi kutoka mama mdogo wa Muhammad Ali Nyoka, ambaye kama ni kijana tuliweza kuonyesha uzi kwamba aliweza kupotea, na basi anakueleza kwamba aliweza kutoka tu pasi na mtu kujua, watu labda wakaona amekwenda mizunguko, kwa sababu ni kijana kwamba tunasema kwamba alikuwa amezoea zoea mtaa kidogo. Kwa hivyo watu wanajua kwamba labda ameenda tu kuzuru katika kuzunguka zunguka kujirefresh kama vijana, lakini tangia siku hiyo mpaka leo yule kijana wallahi wanasema kwamba hawajampata. Labda ombi lako ni lipi kwa watazamaji wa Kwale Online TV? Unapenda kuwaambia nini sana kuhusu huyu mtoto?
Mimi nawaomba popote atakapomuona, hebu atakapomsikia,
Naam. Ukitizama kamera ya Kwale Online TV.
nawaomba ndugu zanguni, popote mtakapomuona kijana huyo mtuarifu. Tumetafuta kwingi, tumehangaika, hatujasikia fununu yoyote ya Modi. Pengine mkimuona, twaomba, tuna kilio cha mwana wetu mpaka hivi hatujui yuko wapi. Sasa tunaomba mtusaidie kwa hilo.
Na basi ni familia hiyo bado inazidi kulia. Haya ni makala ya pili, bado familia inazidi kutoa kilio, yuwapi mwana wetu? Kijana Muhammad ni kijana kwamba ana umri wa miaka takriban 17. Hivyo basi kijana mdogo tu, lakini akili inasemekana kwamba ana shida kiasi ya akili, si mwenda wazimu, ukimwona msafi vizuri, lakini katika masuala na akili kidogo tu. Lakini tunawaomba pia sisi kama watazamaji wa Kwale Online TV kwamba endapo utaweza kukutana na sura ambayo kwamba inafanana na picha ambazo kwamba zinasambaa chini ya kioo hapo, uweze kutuarifu, uweze kutujuza, kwa sababu itasaidia sana familia ikiwa itajua yule mtoto yuko wapi hivi sasa, kwa sababu wametafuta kwa muda wa miezi 5 hivi sasa, tangia mwezi wa pili, mwezi wa tano huu. Bila shaka itakuwa ni kilio kikubwa sana, na inapotasaidia basi itakuwa umesaidia pakubwa sana. Chini ya kioo kuna nambari za simu zinatambaa hapo, naomba nambari hizo za simu uzichukue vizuri, alafu pia kama utapata pale pote uweze kumuona mtoto huyu, basi utuarifu, kwa sababu nambari hizo ni za wanafamilia. Ukipiga simu tu familia yake inakupata bila shaka, mtazungumza na mtasaidiana. Endelea kusubscribe. Mimi ni Ali Gatanga, namalizia hapo. Tuzidi kutizama Kwale Online TV na pia tuzidi kusubscribe. Jamani, atakayepata taarifa yote kumhusu mtoto atuarifu. Shukran, na kwa hapo nasema bye bye. Asante mwelekezaji wangu.